Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa kwa mtu mwema kumlipa ihsana, na mtu muovu atamlipa maovu yake. Sawa? Na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wema atawaongezea. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Mwenyezi Mungu atawalipa vizuri zaidi kuliko walivyofanya watu wema. Sawa sawa. Yaani kwa mtu mwema itarajiwe kwamba atazidishiwa kile alichokifanya kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa kikubwa mpaka mwenyewe atafanyaje? Atashangaa kwamba kumbe ile tu ndo imenilipa haya. Ndipo tunapoisoma mara kwa mara hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa in min ahadin minkum illa wayalumu nafsahu yawmal qiyama, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atajilaumu siku ya Kiyama. Mwema atajilaumu kwa nini hakuzidisha, na muovu atajilaumu kwa nini hakuachana na maovu. Hiyo ndiyo hali ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidishe, hasa tunapoingia katika nafahati kama hivi. Nini nafahati? Nafahati ni yale mambo au zile zama na nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mtu kwa kufanya kidogo, yeye anamzidishia. Miongoni mwa nafahati kuna nafahati zamania, kuna nafahati makania, kuna nafahati shakhsia. Sawa sawa. Kuna nafahati za nyakati kama hivi mwezi wa Ramadhani unafanya kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kikubwa. Unafanya kichache, lakini Allahu Jalla Jalaluhu anakulipa wingi. Ile ni nafha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fata'aradu laha fa inna ahadakum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amekupeni katika zama hizi, amekupeni nafha. Kiswahili chake nini, Rashid? Hicho sio Kiswahili.
Rudia tena.
Nafha, vipawa, zawadi.
Vipawa.
Nini? Zawadi. Kwamba Mwenyezi Mungu katika mwenendo wa siku hizi amekupeni zawadi. Anasema zikimbilieni zawadi hizo, zitumieni na mzichukue zawadi hizo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mmoja wenu akabahatisha akaitumia vizuri zawadi mojawapo miongoni mwa nyingi, ikamsaidia, ikawa baada ya hiyo moja tu akaandikwa katika kundi la watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Yaani kuna nyakati ukifanikiwa kuzipatia ukamwabudu Mwenyezi Mungu katika nyakati kama hizo, sawa sawa, Basi inawezekana ikawa sababu hiyo hiyo moja tu wewe ukaenda peponi. Miongoni mwa nyakati hizo mwezi wa Ramadhani, ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu lau wangejua ma fi Ramadhana, zawadi na mazuri na mema na faida zilizomo katika mwezi wa Ramadhani, watu wangezijua, wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani, wala wasingependa Ramadhani iwaache hata sekunde moja. Wangependa mwezi wote, yani mwaka mzima waishi kama walivyokuwa wakiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Lakini kwa sababu hatujui kuna nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, mpaka leo hii bado tunapiga hesabu hizi siku 9 au 8 zilizobaki tunaziona nyingi. Nafha. Lakini miongoni mwa nyakati usiku wa manane, usiku wa manane, usiku mwingi, aduja, asahar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea faida za usiku akasema, la ustata'ta an takuna mimman yad'u Allah fi tilka saa fakun, lau ungeweza ukajitahidi ukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wanamuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo usiku, basi jitahidi uwe. Nyewe mnalala usiku, eti mmechoka, eti unatoka kazini taabani, wakati mwingine hata kuoga ukogi wala kuvua soksi ukui, unalala usiku. Lala kidogo, lala kisha amka. Mimi nasema sana mambo haya, pitisha mambo yako usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwateremka mpaka ila samai dunia, katika ushukaji ambao kwamba yeye Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaujua, wala usipate mushkeli. Kuna siku moja niliwahi kusema neno, huyu anakufuru. Ipo hadithi hiyo. Mwenyezi Mungu anashuka ushukaji anao ujua yeye, na akishuka hivyo alivyo, kwani Mungu kuna kitu kinamshinda?
Haiwezekani, hakuna kinachomshinda.
Mafumu gani hapa kwamba kuna kitu kinamshinda Mwenyezi Mungu? Basi ushuka na akauliza, hal min da'in fa u'tiyahu, je, yupo mwenye kutaka na kuniomba nimpe? Hal min mustaghfirin fa ughfira lahu, je, kuna mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Je, kuna mgonjwa anayetaka nimponyeshe nimpe pozo? Hiyo kila siku mpaka alfajiri ichomoze, kila ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha istata'ta au fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha wa yad'uhu fi tilka saa fakun, ikiwa unaweza kuwa miongoni mwa wale wanaomdhukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huo wa usiku, kuwa fanya hivyo. Tusemeni inshallah. Kwa anayeamka usiku akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha kwake yawe mazito. Na wala usitaki kuniuliza nikitoka hapa nimwambie nini. Wengi wananiuliza, nipe dua za usiku. Dua za usiku unazo wewe mwenyewe, kwa sababu haja zako unazijua wewe mwenyewe, mimi sizijui. Muombe Mwenyezi Mungu haja zako, sawa sawa. Tena muombe Kiswahili tu, kwa sababu Kiarabu kinakutatiza, umekiacha kimekupita.
Mwenyezi Mungu bado ni Rahmani, bado ni Rahim. Mwenyezi Mungu anasikia lugha ya aina yoyote. Yasmau hatta an-namlata as-saudaa fi al-lailati al-mudhlima tahta al-hajar. Mwenyezi Mungu anamsikia hata sisimizi mweusi usiku mwingi chini ya jiwe. Kwa lugha yake Mwenyezi Mungu anafanya, anamsikia. Basi wewe sema lugha hiyo hiyo unaiweza hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nimesimama usiku huu baada ya kuswali raka mbili, ninakuomba, nina haja zangu 1, 2, 3, nimedhulumiwa mimi na aliyonidhulumu simuwezi, nimefukuzwa kazi kwa kuonewa, ndugu yangu Msawira amehamishwa kituo. We sema tu maneno hayo, mwambie Mungu usiku, Mwenyezi Mungu atakurudisha. Salim Mtume Muhammad. Na wala usipate tabu kwenda kwa mganga aka babu sangoma, napata tabu eh? Kwa tabibu nenda. Tabibu ni yule anayejua magonjwa, kichwa, tumbo, nenda. Lakini usiende kwa mganga ili akupatie kazi. Sasa mganga na kazi wapi? Atakupiga nyanga za kichwa na atakupiga chale. Wewe huna kazi, anakutia kovu. Simama usiku muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Sawa sawa. Haya nimeanzisha pale niliposema Mwenyezi Mungu analipa kwa uadilifu Nikachanganya mpaka nikatokea katika kuelezea nafahati. Kwa hiyo zipo nafahati za zama, ikiwemo Ramadhani, ikiwemo usiku wa manane, ikiwa wakati wa baina al-maghribi wal ishai, ikiwa siku ya Ijumaa. Ijumaa yote ndani yake kuna lisaa hilo saatul ijaba, lakini Mungu amelificha. Wanachuoni wamejitahidi, wanasema ni baada, yani baina ya alasiri na magharibi, lakini kwa juhudi zao. Kuna Lailatul Qadri inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kila baada ya salat al-mafrudha, as-salatu al-maktuba, kila baada ya swala ya faradhi usifanye uvivu kumuomba Mungu pale baada swala. Ukimaliza kuswali kama hivi tumemaliza kuswali swala ya nini? Ya alasiri. Watu wengi wanakimbia dua pale, hao wanaondoka pale, ndio wakati mwenyewe baada ya swala tano, kila baada ya moja katika swala zile muombe Mungu haja zako. Sawa sawa, chomeka pale pale. Binafsi yangu kuna mambo mengi nilimuomba baada ya swala, mengi Mwenyezi Mungu amenijibu mengi sana, alhamdulillah. Usimtui shetani na nafsi yako. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, huyo unaondoka. Shetani anakutoa, anajua kwa sababu wewe hapo umeingia katika nafha min nafahati ar-Rabb, usiondoke. Lakini wakati mvua inanyesha, mvua wakati hiyo watu wengi hamjui kipindi cha mvua kama hizi, pale mvua inanyesha, kama nilivyosema juzi Ijumaa, mnakwenda wapi na mvua inanyesha? Na ndio wakati wa kumuomba Mungu. Watu wengi walibaki kwa sababu ya mvua wangeroa, lakini mimi nilikuwa nawataka wabaki tumuombe Mungu huku mvua inafanya inanyesha. Ukiona mvua inanyesha muombe Mungu. Msalini Mtume Muhammad. Hii mlikuwa hamna. Kipindi mvua inafanya inanyesha, muombe Mwenyezi Mungu pale. Wakati wa safari, uko njiani unasafiri, una muombe Mungu. Na wakati mwingine wewe husafiri, lakini ndugu yako amefanya, yuko njiani anasafiri, mwambie niombe Mungu huko huko, mimi na mambo yangu huko mjini. Fanyeni hivyo, ndio Uislamu wenu. Hizo nafhatun zamania. Lakini kuna nafhatun makania, kuna sehemu hizo ukikaa ni zawadi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, msikitini.
Mbili, katika vikazi vya dhikri, hata kama sio msikitini. Tatu, katika vikazi vya darasa na kusoma kama hivi, hata kama sio msikitini. Ukiona watu wamekaa wanasomeshana, nenda pale, omba Mungu pale pale. Wao wanasomeshana, wewe muombe Mungu pale. Na ndio maana sisi tumepata kuona wazee wetu zamani, sasa hivi wengi hawapo. Yeye hasomi, lakini hakosi kukaa darasani, hakosi kukaa, anatafuta wapi darasa inasomwa, anakwenda pale. Msikitini kama hapa mihrabu hapa ni zaidi kuliko hapo ulipokaa wewe. Safu ya mbele ni bora zaidi kuliko nyuma. Kadri unavyokuwa mbele ya msikiti unapata sehemu ambayo kwamba dua yako inakubalika zaidi. Zipo sehemu nyingi tu. Sawa? Maka, dua ya Maka tofauti na nje ya Maka. Ndani ya msikiti wa Maka, Masjidul Haram, nje na tofauti na nje. Sawa sawa? Lakini hata sehemu aliyokuwa akikaa mtu mtukufu, mtu hapa alikuwa anakaa fulani hapa, mtu mtukufu mwema, nenda pale, penda kukaa pale, muombe Mungu pale, wala usijali. Alikuwa anakaa shekhe mcha Mungu akifundisha, yeye hayupo sasa, wewe kaa kae, mwambie Mungu nakuomba kadha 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 kadha. Nafhatun makania. Lakini kuna nafhatun shakhsiya, nafhatun watu. Kuna watu maalumu waambie wakuombe Mungu. Mcha Mungu nani? Mcha Mungu, mtu aliyekuwa mwema, mwambie, wala usipate tabu, bwana niombe Mungu bwana. Wapeleke watu wako, watoto wako wakaombee Mungu na yule Mwenyezi Mungu kishamkubalia, waliyun min awliya illa. Mara nyingi nawapeni kisa, rahmatullah alayhi, mzee wangu mimi zamani ilikuwa akinichukua akinipeleka mara kwa mara kwa watu tofauti, sikuwa nawajua, lakini watu wazima kinipeleka, soma fanyie dua mwanangu huyo. Wengine bwana alikuwa wanafanya taflu, unajua nini taflu? Kumtemea temea vimate kichwani, wanasoma hapa. Siku moja nikamshtaki kwa mamangu, sasa huyu bwana kanipeleka sehemu leo kwa mzee mmoja kanitemea mate kichwani. Nikaona wale wazee wanacheka, kumbe mate yenyewe ndio haya hapa sasa. Msalimu Mtume Muhammad, mate yenyewe ndio haya. Hizo nimependa kuzitaja, zinaitwa nafha min nafahati Rabb. Mwenyezi Mungu atujalie tuyajue haya.